Tunafundisha siku hizi, mtoto akishazaliwa usimlishe chakula chochote ndani ya miezi 6. Ile nayo inafanya kazi sana ukimnyonyesha, lakini sio unamnyonyesha huku umemwachia usigelo, anampa maji, anamlambisha vitu vya chumvi chumvi. Mwisho wa siku utasema mbona mimi nilimnyonyesha bila kumpa chakula chochote lakini nilipata ujauzito. Na ile miezi 6 ukinyonyesha vizuri kama dada alivyosema, hauingii hedhi. Na mtu asiyeingia hedhi jamani anapata ujauzito?
Hapana.
Haupati ujauzito. Kwa hiyo ukimnyonyesha vizuri, mwingine anaenda mpaka mwaka hajaingia. Ile tu unafanya tendo la ndoa kama kawaida. Ukimnyonyesha mtoto vizuri bila kumpa chakula chochote. Siku hizi tunakamua maziwa. Wamama hata kama ni mfanyakazi anakamua, anampa mtoto baadaye. Anaweka tu kwenye friji, baadaye anaweka vimaji vya uvuguvugu, anapasha kidogo, haya hayabiki yale maziwa. Na watoto wanakuwa na afya, nadhani mmesha experience. Zamani nilikuwa nasema, mtoto ataachaje kula miezi 6? Wanakuwa wanene tofauti hata kipindi kile watu wanawapa mavyakula vyakula, watoto wanaanza kuharisha. Na magonjwa mengi tunakinga. Nasema maziwa ya awali yale yana kinga kubwa, unatengeneza kinga kubwa na IQ kubwa ya mtoto. Kwa hiyo watoto pia wanakuwa na akili, upeo mkubwa sana. Si ndio mama?
Ndiyo.
Mtoto wako ana miezi mingapi?
Na miaka 2.
Miaka 2. Miezi 6 si ulimnyonyesha tu?
Nilimnyonyesha tu.
Alipata shida yoyote?
Hajapata.
Na hata zile kwenda kwenda hospitali sijui nini kapata nini havipo. Yaani mkinyonyesha vizuri havipo kabisa. Ila unatakiwa tu uwe mwangalifu. Kwa sababu ukimwachia mwingine unakuta ameshampa maji, amempa nini. Maziwa yetu yana maji. Yaani mtoto wala usiseme eti ana kiu sijui anafanyaje, hapana. Tumeelewana eh? Basi ndio hivyo, watoto wetu tunatakiwa tuwalinde. Huo ni ukatili pia unapomwacha mtoto uchi, unamkaripia mbele za watu, kitoto kidogo unakitukana matusi makubwa, mwisho wa siku kinakuwa hakina adabu, afu unaanza kujilaumu. Afu mtoto akinyanyaswa sana akiwa mdogo, ndio hapo baadaye wanaokuwa wakatili. Unaweza kusema mtoto mbona mkatili, kumbe wewe ulimfanyia, yani kile kitu kilimkaa sana kichwani. Kwa hiyo anafanya vitu vya ajabu sana. Ulikuwa ukimfanyia ukatili au mtu mwingine akawa anamfanyia ukatili, kile kitu kinakaa. Au akabakwa, wewe hujajua, kile kitu kinamkaa. Mwisho wa siku yule mtoto atakuwa mkatili vibaya mno, bila wewe kujua mtoto hivi tabia hizi alizitoa wapi, kumbe haukumlinda vizuri akiwa mdogo. Tunakuja sasa na hata tunasema wamama saa nyingine wanafanyiwa ukatili na kina baba. Kuna ukatili pia wa kupigwa, kuna ukatili wa kingono. Sasa nasema kingono kivipi na kati mimi mke wangu? Dada pale kaeleza vizuri katekista alivyomwambia. Yaani kila kitu, yani lazima mfanye bondi, ule ukaribu wa kuheshimiana. Ujue kabisa mwenzio leo anahitaji kitu gani, leo hahitaji ile. Lakini mama unakuta saa nyingine kina mama wanabakwa ndani ya nyumba. Kile kitendo ye hayuko tayari, lakini mwanaume anamlazimisha. Lile ni tendo la furaha. Na ndio maana tunatokea watu wanasema nimepata mimba bila kutarajia. Ninamchukia mume wangu. Kwa kile kitu kinamjengea anakuwa hana upendo, hana nini, kwa sababu hamna maliziano mazuri. Lile tendo ni kitu ambacho ni cha maliziano na ni kizuri. Unapokuwa unahitaji wewe, leo ni siku ambayo mtafanya tendo la ndoa, kwa muandaane kuanzia asubuhi, hata kama unaenda kazini, yaani kunakuwa na viashiria, mpigie mke wako simu, mchekeshe, hata kama ni mume wako, yaani kunakuwa mpaka unapokuja kuna furaha, mpaka Tendo la ndoa itakapofanyika itakuwa ina furaha na kila mmoja atakuwa ameridhia, lakini sio vile vitu ambavyo tunafanyiana kwenye familia, na vipo, hatuwezi kukataa. Tumekuwa na malalamiko mengi sana, lakini sisi ni Wakristo na tumeoana na hatutaki kunyimana, lakini kila mmoja akafurahia lile tendo. Usimuuzi mwenzio, usimfanye mwenzio kwa kumbaka, kwa sababu kumbaka ni umemlazimisha kile kitendo bila ridhaa yake. Vivyo hivyo hata mwanamke, hakikisha, yani huwezi kuwa huyu hayuko normal, mmechukizana, mmefanya. Ndio maana hata Biblia inasema kabla jua halijachwa muwe mmeshapatana. Mkinuniana mwezi mzima, alafu huyu akataka, wewe umenuna, kwa pale sasa mnafanyana ukatili. Kwa hiyo mkubaliane kwanza, machukizo kwenye familia hayafai. Ndio mwanzo wa mmomonyoko. Ndoa nyingi sasa hivi tunahesabu ndoa nyingi zimekufa. Sasa sisi tunafundishana hata elimu ya afya kwa ajili ya haya, maana tendo la ndoa linafanya uelewano.